Na wewe sasa Samidoh, wewe ni rafiki yangu. Na unajua vile tunakupenda. Si tunapenda huyu Samidoh na nyimbo zake. Lakini kuna pahali anatuangusha kidogo. Sasa wewe Samidoh, ucontrol hii watu yako. Sababu sasa najua sasa kwejo gwere makone meguongo. What do you do Samidoh? Unajua wewe ni rafiki yangu, nitakuketisha chini. Unajua hatutaki wazungu wajue mambo yetu vile tunakaanga hapa. Unajua hii wazungu ni ya mtu moja moja. Sasa mkienda huko ikiwa namna hiyo wanatuelewa sana na hatutaki mambo yetu itoke huko nje. So wewe upanga pange maneno yako, na ukishindwa because you are one of our officers, tutakudiscipline. Tutakataza wewe kwenda ng'ambo. Ama kama utaenda, utaenda peke yako ndio tusipate aibu. On a lighter note, Your Excellency, andũ a Gatundu mũrĩ o kuo? Mũrĩ o kuo? Your Excellency, ukinikubalia kwa sababu sijakuja hii Gatundu tangu hawa watu watuombee na watuchague. Kwa ruhusa yako niingie Kifaransa niwaambie asante. Andũ a Gatundu mũrĩ o kuo andũ aitũ? Nĩ inyuĩ mwekire njambo ĩno wega ũguo mũkĩmĩnyitĩrĩra biũ nĩ gwĩthurĩra kana nĩ kũringĩrĩrio? Nĩyo ikarĩte rĩu haha ĩ mũthamaki wa Kenya na yarĩithagia ngũkũ ĩkĩigagĩrĩrwo igenyo ĩkanyararwo na ona niĩ kaĩ ndiarĩ handũ hega ĩ ndarĩ handũ haceke. Nĩmũndiũra ndatwarithĩtio inyuĩ to Friday ngekĩrwo Kenya nginya Jumatatu. Andũ a Gatundu kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Tuna shukurani. Your Excellency, hao watu ya Gatundu, we respect them because they did the unthinkable. Hata kwa ile polling station ile mnajua ni sisi. MCA, MP, Senator, Governor, President, andũ a Gatundu amũkĩrai ngatho citũ. Tunashukuru sana. Na kazi yetu ni kumfanyia kazi. Hii maneno ya kahawa, majani chai tutasort out. Leo asubuhi tumekuwa na mkutano na rais na millers tukijaribu kuongea na hawa vile tutateremsha bei ya unga. Then tukiwa hapo ikaingia maneno ya animal feeds. Your Excellency, hao ni wakulima ya ng'ombe na nguruwe na kuku, si ni kweli? Na iko juu sana. Na rais ameniagiza nikuwe na mkutano na hawa millers ya animal feeds tujaribu kutafuta suluhisho so that we can bring the cost of production down, ndio muweze kupata haki yenu. Kwa hivyo ningetaka kumhakikishia ya kwamba everything is going on. Nikimalizia, Your Excellency, ile mzee ya maandamano saa hii anaendelea na mkutano. Unajua hii mzee ametuumiza. Alikuja akaharibu serikali yetu. Unga ilikuwa 90 ikapanda mpaka 230. Mali yetu Nyamakima akaambia Uhuru achome. Mambo watu akina Wambui hawa akaambia Uhuru ashike hawa anyang'anye hao mali yao. Sisi tukamsamea hiyo maneno yote. Sasa shida tulishindwa tu kumsamea ni moja, kuroga mtoto wetu. Sasa tumesikia wameongea pale, ile dada yetu ya Gichugu anaongea tu, hii mzee amekoroga yeye tena. So we are saying huyu mzee atasumbua Kenya for how long? Na mimi nilimwambia Uhuru, rafiki yangu, sababu nilikuwa pia Uhuru, I sat him down, kamwambia Your Excellency, hii barabara unataka kupeleka sisi ni ngumu, watu wetu hawezi kubali, na huyu mzee boss hawezi badilika. Akasema hapana, hii mtu amebadilika, amekuwa mzuri. Nikamwambia hii mtu tangu zamani akiingia pahali anaharibu. Aliingia kwa serikali ya Moi, aliharibu hakuharibu?
Akaingia kwa Kibaki, aliharibu hakuharibu? Akaingia Uhuru, aliharibu hakuharibu? Sasa ati analete fujo, ndio wanaongea pale, nimetumiwa message. Ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu. Si rais wako hapa? Mngetaka tumkaribishe ama aende akiendaga? Unajua, aambiwe you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Hiyo maneno yake tunaijua. Na wanapiga kelele pale, wanasema ati unga iko juu. Sisi tukiingia tulikuta iko juu ama ilikuwa chini? Si yeye alikuwa na Uhuru kwa serikali? Si Uhuru alisema ndio mshauri yake? Sasa anatukemea ati iko juu. Yeye hawa ndio walipandisha unga. Sasa nasema ati yeye alishinda uchaguzi ati hapa kwa mlima ati ndio alikuwa namba 1. Sasa mimi nimesikiza hiyo mzee, naona iko shida pahali. I think we need some help. Kwanza huyu dada yetu vile anaongea, Waiguru, I don't know what you do. Our sister, eh? She's under some, iko maneno. Iko maneno. Si unaelewa? Kwa ile shida ilifanyika kwa bosi yetu, inaonekana tena iko shida. But I want to say, Your Excellency, we have assured you we are there. Wewe fanya kazi yako. Tutengenezee uchumi, tengeneza kilimo, tengeneza biashara ukisaidiwa nao mawaziri. Hii maneno ya hiyo mzee na dada yetu uachie sisi. Kuna vile tutaabiana na hao along the way. Lakini wewe stay focused, have your eyes on the ball, deliver the economic transformation of this country, and God will bless you.